Kampuni ya simu TTCL kanda ya Nyanda za Juu Kusini imetoa tahadhari kwa wananchi wa mikoa iliyopitiwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano kuulinda na kuhifadhi ili kuimarisha mawasiliano na uchumi wa taifa.
Kuna miundombinu mmoja mkubwa sana wa serikali unaoitwa Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano, au kwa Kiingereza wanauita ni National Infrastructure Communication Broadband Backbone, NICTBB. Ule ni muundombinu mkubwa sana wa serikali, ndio unaobeba mawasiliano yote ya kidata na kimaongezi au voice ya makampuni yote makubwa ya nchi ya simu, kwa maana ya makampuni ya simu haya, ya institution zote za kibenki na kifedha, kwa maana ya kubeba zile data zao, ya wizara zote za serikali na taasisi zake kubwa. Na sio hilo tu, unabeba pia mawasiliano yanayoenda zile nchi za jirani ambazo hazipakani na bahari, kwa Kiingereza wanaziita landlocked countries. Kwa hapa tunaiconnect Malawi, tunaiconnect Zambia, pia tumebeba baadhi ya data zinazoenda Rwanda na Congo. Kwa hiyo ni muundombinu mkubwa sana. Sasa katika hii kanda yangu ninayozungumzia hii, tunasimamia kilomita 1988 za huo mkongo wa taifa wa mawasiliano. Sehemu kubwa ya huo mkongo umepita ardhini, umepita kwenye road reserve, eneo la hifadhi ya barabara, umejengwa. Kwa hiyo tumepewa kibali na mwenye mali ambaye ni serikali, kwa hiyo ulijengwa kwenye hifadhi ya barabara. Kwa hiyo tunazo kilomita 1988 na asilimia kubwa ya hizo kilomita zimepita ardhini.
Akizungumza ofisini kwake, mkuu wa biashara wa TTCL kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Juvenal Utafu, amesema kuwa mkongo huu wa taifa unajumuisha mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo ametoa rai kwa wananchi kutambua umuhimu wa mkongo huu wa taifa.
Mkoa wa Mbeya na Songwe unabeba kilomita 337 za mkongo huo. Mkoa wa Morogoro unabeba kilomita chache sana, ni kilomita 20 tu, lakini zinapita kwenye pylons za TANESCO, haupita ardhini kama hii mingine, unapita kwenye pylons zile za TANESCO. Mkoa wa Iringa unazo kilomita pamoja na Njombe ambayo ni mikoa miwili, unazo kilomita 441. Mkoa wa Rukwa na Katavi zinazo kilomita 480 na mkoa wa Ruvuma unazo kilomita 510. Kwa hiyo ukizijumlisha utaona tunazo kilomita kama 1988 na kidogo, na asilimia kubwa kama nilivyozungumza inapita ardhini. Sasa rai ninayotaka kuitoa kwa wananchi ni kuwaomba watambue umuhimu wa mkongo huu kwa kuzingatia kwamba ndio unaobeba mawasiliano yote hata ya makampuni mengine ya simu. Kwa hiyo hata angekuwa anakaa amejiunga na Voda, mkongo huu ukikatika ataathirika kihuduma. Hata angekuwa amejiunga na Tigo, mkongo huu ukikatika ataathirika kihuduma. Angejiunga na Airtel na kadhalika. Sio hilo tu, mkongo huu umeconnect taasisi karibu zote kubwa na mabenki. Kwa hiyo mkiukata mifumo ile ya kutoa huduma ya kibenki dijitali inaathirika. Mkongo huu pia umebeba taarifa zote au mawasiliano yote ya data ya taasisi zote na wizara zote za serikali. Na kama nilivyozungumza, nchi za jirani za wenzetu hapa ambazo hazina bahari na zenyewe zimepitia. Kwa hiyo mnaweza mkaona umuhimu wa mkongo huu. Ni muhimu kama highway ilivyo ya barabara. Kama unavyoiona highway ya barabara Tanzam hii, umuhimu wake wa kulinki point 1 to point B na ni muhimu hivyo hivyo, equally important huu mkongo kwa shughuli za kiuchumi na kimawasiliano. Kwa hiyo unahitaji kuangaliwa kwa jicho la ziada,
Juvenal Utafu amewaomba wananchi waishio pembezoni mwa barabara na wale waishio maeneo ambako mkongo huo umepita kuwa na tahadhari kutokana na alama maalumu zilizoweka ili kuulinda, ambapo pia ametahadharisha kutothubutu kukata kutokana na madhara makubwa yatokanayo na nyaya zinazounda mkongo huo.
na kwa sababu umepita kwenye hifadhi za barabara, ili kutambua urahisi Na mtu ajue kweli kuna kitu kimepita pale, kuna viashiria tulivyoweka vya kurahisisha watu waweze kuona. Ule mkongo kwenda chini umechimbiwa kilomita mita 1.5 uko chini ya ardhi mita 1.5. Juu yake kabla ya kuufukia tumeweka kitu tunachoita warning tape, utepe wa kukuashiria. Ukianza hata kufanya shughuli zako huna habari, ukikutana na ule utepe wa njano utashtuka. Ile ni kiashiria kwamba chini kuna nini? Kuna kitu. Mwisho, baada ya kufukia, tumeweka vigingi tunaviita markstone vilivyopakwa rangi ya njano vinavyoonyesha ile ruti nzima iliyopita ule mkongo. Kwa hiyo kwa vitu hivyo vitatu lazima mtu utashtuka pana jambo. Bahati mbaya sana eneo la road reserve linatumika bado kwa shughuli za kibinadamu. Wapo wanaochimba, wapo wanaofanya biashara zao kule. Kwa hiyo kuna wakati wanaofikia na kuukata, na wanapoukata wanatuletea adha kubwa sana. Vipindi vya mvua kubwa kama hivi vinazoendelea sasa hivi, kuna maeneo ilikopita karibu na mito kunatokea mmomonyoko wa udongo na kui-expose. Wasiojua wakipita wanaukata. Nitoe rai pia kwamba ule mkongo ni hatari sana, pamoja na faida zake zote nilizozizungumza, hauna faida nyingine yoyote kwa individual kama ilivyo kopa kwamba unaweza ukaihujumu ukaenda kuchoma ukauza ule. Hapana, ule ni glass, ni viglasi vyembamba kama unywele wangu huu vinavyopitisha mawasiliano kwa njia ya mwanga. Bahati mbaya kikikuchoma kile kiglasi wakati unang'ang'ana nao, ujue wewe ni mgonjwa mtarajia wa kansa.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa kampuni ya TTCL na kutoa taarifa pale ambapo itakapobainika kuwa mkongo huo wa taifa unahujumiwa.
Kwa hiyo kupitia blog yetu ya Mbeya Yetu, niwaombe tena wale wanaofikiwa na hii blog, hasa wananchi, watambue hilo, waone umuhimu wa kuulinda mkongo huu. Ndio mhimili mkubwa wa mawasiliano ndani ya nchi hii. Pale watakapoona kwa sababu zozote zile umehujumiwa au uko karibu kupata madhara, basi tunaomba watupigie na kutupa taarifa. Tuna ofisi zetu za mikoa, kila wilaya tuna uongozi huko kule, na bahati nzuri kama nilivyowaambia, tumetembea vijiji vyote, tumewaandikia na kuwapa mawasiliano ya njia ya kutoa taarifa waweze kutusaidia ili mkongo huu uendelee kutoa kile kinachotarajiwa na uisaidie serikali hii katika azma yake ya kujenga uchumi wa viwanda na tuweze kufikia nchi ya kipato cha kati kama ilivyo vision ya mkuu wetu wa nchi.
Kutoka katika ofisi za kampuni ya shirika la simu TTCL kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.